Ndugu mpendwa Mkatoliki, naomba nizungumze machache kuhusiana na sakramenti ya ubatizo. Enendeni ulimwenguni kote mkawafanye watu kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, mkiwafundisha yote niliyowafundisha ninyi na kuamuru ninyi. Ni amri ya Yesu Kristo ambayo ni msingi kwa sakramenti ya ubatizo. Ikiwa na maana kwamba katika sakramenti ya ubatizo watu wanafundishwa na wanaaminishwa yale yote ambayo Yesu Kristo alifundisha. Katika karne ya kwanza, karne ya pili na karne ya tatu, yapo mambo ya pekee yaliyotokea ambayo yanaonesha wazi kwamba watu walikuwa wakitia juhudi zao zote katika kutimiza agizo la Bwana wetu Yesu Kristo. Taangalia katika karne ya kwanza, swala ambalo lilikuwa linatekelezwa na wafuasi wa Yesu Kristo ni kuwapokea wale watu waliohitaji kuwa wafuasi wa Yesu Kristo, waliohitaji kuwa Kristo. Lakini katika karne ya pili, swala ambalo lilikuja kujikita sasa katika nafsi za watu wengi ni namna ya kuwapokea watu wanaohitaji kuingia katika Ukristo, kuwapokea wakatekumeni. Ndio maana hata kuna mafundisho yaliandikwa, vitabu kama vya Didache viliandikwa. Wale wanaohitaji kuingia katika Ukristo wafundishwe mambo gani? Wafundishwe njia ya uzima na njia ambayo sio njia ya uzima na njia ya kifo. Njia ya uzima ni hii, njia ya kufuata Yesu Kristo ni hii. Mafundisho yaandikwa. Na karne ya tatu hivyo hivyo, watu walijikita zaidi katika kuandika. Wale watu waliojaliwa kuyaelewa vizuri mafundisho ya Kristo waliandika katika vitabu mbalimbali wakielezea kwamba hili na hili na hili na hili inatakiwa lifahamiwe, lijulikane na yule yeyote yule ambaye anahitaji kuingia katika Ukristo, kumfuata Yesu Kristo. Sasa zaidi ya hayo, inatosha nikuambie kwamba hicho ndo kilichotendeka, kwamba watu walifanywa utaratibu wote wa kuingia katika dini ya Ukristo, kumfuata Kristo, maandiko yakaandikwa, na mpaka leo kila mtu anayehitaji kuingia katika Ukatoliki au kumfuata Yesu Kristo, basi mafundisho, anapewa mafundisho, anafundishwa mambo ya msingi ya kuamini, anaamini mafundisho ya Yesu Kristo, basi anaendelea kuishi na anajiweka chini ya uongozi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa naomba kabla sijamaliza niongelee juu ya uhusiano uliopo kati ya upagani, dini ya Kiyahudi na sakramenti ya ubatizo. Kabla ya ujio wa Yesu Kristo hapa duniani, watu walikuwa wakimtafuta Mungu na walikuwa wanajitahidi kadri wawezavyo kuishi kwa kuzingatia yale Mungu anayohitaji. Ndio maana watu unakuta wengine waliabudu miungu, wengine walikuwa wanafanya mambo yao, wengine yani hivyo na hivyo. Lakini kati ya kitu ambacho kija kujionyesha ni kwamba wapagani wengi, watu ambao walikuwa wanamtafuta Mungu, walitumia maji katika kujitakasa, maji katika kujitakasa. Na hivi ukiangalia kwa mfano kama Misri, kule watu wengi walitumia mto Naili, ulitumika, maji yake yalitumika kwa ajili ya kuwatakasa wale wote ambao walihitaji kutakaswa dhidi ya dhambi zao. Unaona, hata huko Babiloni ulikuwepo mto wa Euphrates. Huu mto wa Euphrates watu waliutumia hivyo hivyo kujitakasa dhambi zao. Kwa hiyo jambo la kujitakasa na kutumia maji ilikuwa linaonekana katika upagani. Kwa hiyo maji yalikuwa anabeba hiyo sifa ya kutakasa. Sasa tunapokuja katika dini ya Uyahudi, dini ya Uyahudi ni tofauti kabisa na upagani. Wao walikuwa na kitu kinaitwa circumcision. Circumcision hii maanake ni tendo ambalo lilikuwa linamfanya mtu sasa aingie katika ile agano na Mungu. Kama Abrahamu alivyoahidiwa hiyo circumcision, pia Kila mtu aliyekuwa akifuata Abraham na katika uzao wa Abraham ilibidi afanyiwe hiyo circumcision. Lakini sasa katika dini ya Uyahudi kuna jambo la kipekee ambalo linakuja kutokea. Watu wa mataifa wapagani wapo walikuwa wanapenda kuingia katika dini ya Kiyahudi. Hawa watu ili waingize katika dini ya Kiyahudi kuna mambo matatu yalikuwa yanazingatiwa. Kwanza, ubatizo wa maji. Pia pili, circumcision hiyo kwambia amin tohara. Tatu, kushirikishwa sasa katika utoaji wa sadaka, kafara na nini, mambo kama hayo, matoleo. Sasa kumbe hii kitendo cha kuwafanyia wapagani mambo hayo matatu, kuwafanyia mambo ya ubatizo, ilikuwa ni kwa ajili ya kukumbuka ile tukio la kutoka Misri kuingia katika nchi ya ahadi, kwamba walipita katikati ya maji. Basi na hawa wapagani wanapobatizwa kwa maji, maanake sasa na wao wanashiriki lile tendo la kutoka Misri kuingia katika nchi ya ahadi, kupita katika bahari, katikati ya bahari. Lakini zaidi ya hayo, nao pia hawa wapagani walikuwa wakitahiriwa tohara, wakitahiriwa ili sasa baada ya hayo mambo washiriki katika ibada za Kiyahudi, ikiwemo kutoa matoleo, kafara na vitu kama hivyo. Kumbe sasa unakuja kuona kumbe hata dini ya Kiyahudi ubatizo ulikuwepo bana. Watu maji haya yalikuwa yanatumika kuwaingiza watu katika dini ya Kiyahudi pia. Hilo linakuja unakufunguka akili unaliona hilo. Lakini zaidi ya hayo, hata Wayahudi wao wenyewe katika dini yao wapo waliotumia maji kwa ajili ya kujitakasa kila wakati. Hawa ni watu wanaitwa Waesene. Hawa kila wakati wakigusa kitu chochote kile, natakiwa watumie maji kujitakasa, kunawa. Na wala kabla hata hawajaongea na mkubwa wao lazima waoge kwanza, kujitakasa. Yaani lengo na madhumuni ni kujitakasa. Kwa hiyo hao ni Waesene. Hao, hiyo ndio dini ya Kiyahudi. Kwa hiyo dini ya Kiyahudi pia ilitumia hata maji haya maji. Sasa baada ya kusema hayo, nikwambie kwamba baada ya kuongea mambo hayo yote, pia upo ubatizo wa Yohane. Huu ubatizo wa Yohane ulikuwa ni kwa ajili ya maondoleo ya dhambi. Hilo ni swala ambalo linaeleweka kwamba yeye mwenyewe alitangaza kabisa kwamba watu wabadilike, wafanye mabadiliko ya kweli katika roho, katika mioyo yao. Hii ikiwa ni kwa ajili ya kutayarisha njia ya Bwana, kunyosha mapito yake ili watu sasa wawe tayari kupokea ufalme wa Mungu. Na baada ya hapo kuna ubatizo wa Yesu Kristo, ubatizo wa Kristo. Ubatizo wa Yesu Kristo kama Yohane mwenyewe alivyosema kwamba atakayekuja atawabatiza kwa moto na kwa Roho Mtakatifu. Na hivi sasa siku ya Pentekoste Yesu Kristo ubatizo wake unadhihirika waziwazi pale ambapo mitume wanapata nguvu ya Roho Mtakatifu, lakini zaidi ya hayo miali ya moto inaonekana kutoa katika vichwa vyao. Na sasa hapo ndo tunaanza kuongelea ubatizo wa Kristo. Hasa ubatizo wa Kristo katika maandiko unadhihirishwa na unaonyeshwa kwa sifa mojawapo ya uwepo wa Utatu Mtakatifu, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Ni maneno yanayoashiria uwepo wa Utatu Mtakatifu. Hivyo yule anayebatizwa anashirikishwa katika maisha ya Utatu Mtakatifu. Anashirikishwa katika maisha ya Utatu Mtakatifu. Ndio maana sasa kinachohitajika, inatakiwa awe na imani kwamba maisha anayoshiriki ni inatakiwa awe na imani, awe na imani. Ndiyo, naamini, amini. Na kwamba tunashirikishwa katika maisha ya Utatu Mtakatifu. Zaidi ya hayo, katika ubatizo wa Kristo tunakuwa tunamuongelea sasa, tunaongea kwamba tunashiriki katika maisha ya Kristo mwenyewe. Jambo la kipekee ambalo natakiwa nikwambie, niongezee kwa kusema hapa kwenye sakramenti ya ubatizo kwamba Wakristo wa kipindi kile hata wa kipindi hiki, imani iliyopo kati yao ni kwamba Yesu Kristo yupo kati yetu sisi, yupo kati yetu wa Kristo. Kwa hiyo yeyote yule anayebatizwa, maana yake sasa anakuja kushiriki katika maisha ya huyu Kristo ambaye yupo kati yetu. Huyu anakuwa tayari Kufuata maagizo yote ya Yesu Kristo, kwa sababu anaishi chini au amejiweka chini ya mamlaka ya Yesu Kristo. Amejiweka chini ya mamlaka ya Yesu Kristo. Amejiweka chini ya mamlaka ya Yesu Kristo. Na hivi sasa anaishi maisha ya imani. Ameondokana na yale yote madhambi na nini, sasa yupo tayari kufuata utawala wa Yesu Kristo, kwamba yeye anatawaliwa na sheria ya upendo, sheria ambayo Bwana wetu Yesu Kristo alituagiza. Sasa hiyo hayo ni machache tu kidogo ambayo naweza nikazungumza kuhusiana na sakramenti ya ubatizo kwa upande wa Kristo. Sasa niongee kitu kimoja. Hivi Mtakatifu Paulo anasema nini katika hii sakramenti ya ubatizo? Kwa Mtakatifu Paulo, ukiangalia barua yake kwa Warumi hasa sura ya 6 aya 3 mpaka ya 7, hapo ndo utakuja kukuta kile ambacho Paulo kiko moyoni mwake kuhusiana na sakramenti ya ubatizo. Paulo anasema kwa kubatizwa tunashiriki kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwamba ile kuzamishwa kwenye maji unakufa sasa, unashiriki kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo. Na ile sasa kutoka kwenye maji unaanza kushiriki maisha ya Yesu Kristo, maisha ya Yesu Kristo, Yesu mfufuka. Yesu mfufuka. Hivyo basi kwa Paulo sasa analinganisha ubatizo kama tendo la kutoka Misri kwa Wayahudi, kwamba kwa mtu kubatizwa maanake anatoka katika utumwa wa dhambi anaingia sasa chini ya utawala wa Yesu Kristo. Kama Waisraeli walivyotoka Misri wakaingia katika nchi ya ahadi, na huyu mbatizo anatoka katika utumwa wa dhambi anaingia katika nchi ya ahadi, anaanza kuishi maisha ya Yesu Kristo, maisha ya uhuru wa kweli, maisha ya uhuru wa kweli. Huyo ni Paulo. Na kama Musa alivyoongoza Wayahudi kutoka nchi ya Misri kuelekea nchi ya ahadi, sasa Wakristo wanaongozwa na Yesu Kristo kuelekea katika maisha ya uzima wa milele. Huyo ni Paulo anavyonena maneno hayo. Na zaidi ya hayo sasa, zaidi ya hayo, Yesu ndiye anakuwa kiongozi wa maisha ya Mkristo. Na hivi kwa kubatizwa, Paulo anachosisitiza sio ni kukumbuka kabisa kabisa juu ya kifo cha Yesu Kristo, kwamba hey, hapa kweli nakufa katika dhambi, nakufa katika dhambi, sitatenda dhambi tena, nafufuka tena kuishi maisha ya ufufuko, maisha ya Yesu Kristo. Huyo ni Mtakatifu Paulo. Je, Mtakatifu Petro anasema nini juu ya ubatizo? Mtakatifu Petro anaongelea juu ya kwamba unapobatizwa ni tendo ambalo linatakiwa litokane na dhamiri njema, dhamiri ya kuacha dhambi na kuambatana na Mungu katika maisha yako yote. Kuambatana na Mungu katika maisha yako yote. Lakini zaidi ya hayo, hata mwenyewe Petro analinganisha ubatizo na kile ambacho kilitokea kwenye mafuriko, ambapo kizazi kile cha kale kabla ya Noa kilifyekwa, kilisafishwa chote na kuangamizwa. Na Noa sasa akaenda, Nuhu akaendelea kuishi au akawa mtu wa kwanza sasa kuanza kizazi kingine badala ya mafuriko yale kutokea. Na hivi sasa Mtakatifu Petro anasema Yesu Kristo anakuwa kama Nuhu, kwamba Yesu Kristo alikuja sasa, agano la kale linapita, sasa Yesu Kristo anatimiza katika agano jipya na anakuwa mtu wa kwanza kutimiza katika agano jipya. Na kama vile watu 8 walivyookolewa wale kwenye safina, ndivyo na Wakristo wanavyookolewa sasa kwa neema pasipo mastahili yao, kwa ubatizo, kwamba wanaokolewa na wao. Kwa hiyo unaweza ukaona wazi kwamba Mtakatifu Petro naye pia yapo mambo aliyonena, aliyoandika juu ya ubatizo. Kwa hiyo zaidi ya hayo niseme tu asante kwa kunisikiliza, nashukuru na nakutakia maisha mema.